Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama baada. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wake ambaye pia ndio muhuri wa mitume, naye si mwingine bali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawatakia usiku mwema ambao hautakuwa na bugdha. Nimewamisi wote wapenzi wa channel hii ya XPTV ambapo sijakuwepo kwa siku kadhaa na nimekosa kusoma comments zenu, na ingawaje nimekuwepo mchana nikiwa nikizisoma nikiwa katika safari ya kutoka Bungoma kuingia Nairobi. Nina jambo la muhimu sana ambalo limenileta Nairobi. Inshallah kufikia kesho nitawajulisha na pia mtaweza kuiona katika channel hii. Na vile vile pia sababu ya kuweza kuja baada ya kuwamisi, nikagundua kwamba sio lazima niwe uwanjani ndio tuweze kushiriki maneno ambayo inahusiana na dawa na kuwafikia wasiokuwa Waislamu, kwa sababu najua kuna wengi wenu ambao mpo na mmetamani sana kazi hii ya dawa au mnapendelea kuifuatilia. Lakini leo mimi nataka nikuambie kwamba wewe katika kiwango chako, at your own level, una uwezo pia wa kuweza kufanya dawa kuwafikia wasiokuwa Waislamu popote ulipo katika kiwango chako mwenyewe. Na hiyo ni kitu ambayo tutaweza kuanza. Quorum ambao unahitaji ni watu watano tu, only five people. Nikipata watu watano katika comments chini ya video hii ambao wako tayari tuweze kuanza hizo lessons, basi inshallah tunaweza kuzianza. Wakishafika watano tu ambao wataweza kuwajibika na kuweza kujitolea kwamba kuna muda ambao wataweza kuwa wanapatikana, iwe ni watano au zaidi ya hapo, lakini nikipata watu watano inshallah, ndugu zanguni na dada zangu ambao mnapenda channel hii na mnapenda kazi ya dawa, basi tutakuwa ni wenye kuweza kuendelea. Kuna maswali mnakumbana nayo huko, na uhakika maswali mengi tu ambao mnakumbana nayo au ya ushawahi kupatana nayo au pengine we mwenyewe pia unayo. Basi kwa hiyo comment section kwa siku ya leo tu nawaombeni yeyote atakayeweza kutazama video hii, basi kwa siku ya leo nawaomba ya kwamba kama utaweza kuweka kwa comment yako, utaweka swali yako kwa comment, inshallah kuanzia kesho asubuhi, na nitawajulisha inshallah, kuanzia kesho asubuhi tunaanza kuifanyisha kazi hii channel jinsi ambavyo ilikuwa imekusudiwa, kwa sababu kubwa ambayo ilifanya nikaweza kuweka XPTV kwa Google Play Store, japokuwa ilibidi kugharamika kwa sababu hakuna application inaingia kwa Play Store bila kuwa kwamba ikuwe registered na registration yake ni malipo. Kwa hivyo ililipiwa ili iweze kuwa kwenye Play Store, na kwa sababu ya kulipia haikuwa kuiwepo tu kwenye Play Store, hapana. Ni kwa sababu hiyo application pamoja na channel hii ni channel ambayo itakuwa ni ya dawa karibu masaa yote, isipokuwa yale masaa ya kupumzika tu. Lakini kwa sasa nafikiri tayari ushakuwa tayari kuweza kuanza kutekeleza kile ambacho nilikuwa nimekusudia kwa uwezo wa Allah kwa ajili ya channel hii. Hii channel ni ya kuweza kutengeza majemedari wa dawa, comparative dawa. Mimi ni mtu mmoja na kuna wahadhiri ambao ni wachache, na hakuna mtu atakaa duniani siku zote. There have been attempts over my life so many times. Kwa hivyo huenda pia wakati wangu ukifika nikaondoka, lakini dawa haifai kuondoka. Kwa hivyo wale ambao mko tayari, iwapo uko tayari kwa ajili ya dawa na ungependa kutaka kujua zaidi, basi this is your right channel, kwa sababu tunaanza. Na kama huja subscribe na pengine umeiona video hii, basi subscribe na hit the notification button. Na live zenyewe ni kwamba zitakuwa ziko for a very long sessions, wakati mwingine masaa 2, wakati mwingine masaa 3. Kwa hivyo hata ukapata nusu saa wakati huo ukatembelea live hii ukatupata kwamba tunaendelea, ukiwa hapo na maswali au chochote utakuwa unaweka pale kwenye comment section na yote itashughulikiwa. Wakati hakuna hoja ya kujadiliwa, basi nitakuwa nawapatia lessons moja baada ya nyingine ya jinsi ya kuweza kutackle some of these critical issues, misconceptions na fikra zile ambazo watu wako nazo dhidi ya Uislamu na fikra ambazo wale wanaofanya kazi hii ya dawa upande wa pili, wale wanaofanya Muslim evangelism, hivyo ndio inaitwa, wanawafikia Waislamu kwa ajili ya Ukristo, wakina Joseph, wakina Ndacha, wakina Eximamu, wakina nani, wachache wako wengi tu.
Zile fikra wanazokuja nazo, nafikiri katika waanzilishi kabisa upande huo wa pili, mimi ni miongoni mwa wale waliokuwa wa kwanza wa kupinga Uislamu. Kwa hivyo zile fikra wanazokuja nazo, there's nothing new. Hata wewe unaweza kumwaibisha Ndacha, unaweza kuangusha hao wote. Hakuna mtu ambaye anakuja. Kwanza Mungu wa kweli hawana. Sasa mtu ambaye hana hata Mungu atakaa hawezi kushinda. Kwa hivyo channel hii, make good use of it katika huu muda ambao Mwenyezi Mungu ametujalia katika ardhi hii na katika uhai ambao ametupatia. Let's use it for the benefit of this life and in the hereafter, na sio kwetu tu, na pamoja kuna wale ambao tunawajua wasiokuwa Waislamu, they are potential Muslims. Hawa watu wote ni Waislamu watarajiwa. Kwa mfano juzi nilikuwa kule kwa yule bwana wa Tongareni, yule Yesu wa Tongareni, na kuna watu wakawa wananiuliza katika baadhi ya comments na pia zile messages nilipokea, nikasema mbona msimwache tu bwana? Mimi nitakujibu ule bwana, mimi hata sina habari na Yesu wa Tongareni. He's not part of my business, not even part of my concern. Ya kama Mwenyezi Mungu atataka kumuongoza atamuongoza tu, lakini mtu ashajipatia cheo mpaka cha Nabii Isa mwenyewe akachukua akasema yeye ndio Yesu mwenyewe. Yule hata ukamhubiria yeye ashajawa na ile fikra, ana kiburi fulani kwamba hapa ndio nishafika, hii ndio position yangu. Huyo si is not my concern, lakini kuna potential Muslims katika Umma Muhammad ambao wako na yeye, wanamwamini, wanamfuata. Hawa watu tunawachia nani? Tumwachie awapoteze kama vile nani Mackenzie alipeleka wengine Shakahola? Hapana. Whether is humble, whether anaonekana hana hatia, hana hatia kweli kwa akili yake, yeye hana hatia, lakini wewe unafikiri ni sawa hata kwa serikali hiyo ni makosa, isipokuwa tu kwamba hawezi funguliwa makosa kwa sababu kabadilisha Nazareti na Tongareni, lakini he is an imposter, he is not Jesus. That's the truth of the matter. Hakuna mtu asiyejua, hata Ibilisi anajua, hata asiyekuwa na dini anajua kwamba huyu si Yesu. So it's not part of my concern. Concern yangu kuenda kule ni wale potential Muslims ambao Bwana anawavuta. Na the same thing applies to mikutano ya Ndacha. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameni advise nisiwe nikienda kwa hiyo mikutano. I beg to differ kidogo kwa sababu after all nisiende alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atukanwe tu. Bwana anajua kutukana na nyote mnamfahamu. Atusi, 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 alafu aende mji uachwe hivyo wakiamini kile Ndacha alisema ndio kweli. That one sioni kama pia nitaruhusu. Mwenyezi Mungu akinipa uhai na akinijalia kufika pale alipo na kuvunja zile hoja zake, nitafika tu, siwezi wacha. I cannot even sleep. Yote ninyima usingizi kwamba nikiingia kwa YouTube nione live Ndacha amekanyaga mji fulani, alafu wanatengeza Waislamu feki pale, wanaritadishwa ambao ni wao kwa wao, kwa sababu hakuna mwenye kuthibitisha kwamba wao si Waislamu na hakuna mwenye kuthibitisha kwamba alichokuwa akisema ni uongo. Hiyo haitawezekana. Hapo kidogo itabidi lazima shughuli hiyo itaweza tu kuendelea inshallah. Na najua kuna watu ambao kwa hii mwenyewe kama mimi sina uwezo, lakini kuna watu humu humu ambao mnanisikiza pia, ambao nao pia hawawezi kusikia raha Ndacha akiwachiwa nafasi, kama vile kuna wale ambao hamsikii raha Ndacha akiwa anatukana. Sio kwamba ninapoenda nasikia raha, hakuna mtu anayesikia raha yale matusi yanapotoka, lakini ndio hivyo, kuna watu ambao anapoteza. And these people are very important to us. These people are very important to the Almighty God. These people are very important to Allah and they are potential Muslims. Hawa ni watu wa umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio watu wa Ndacha, sio Wakristo. Wazaliwa wote Waislamu, wamebatizwa tu ndio wakaritadishwa. Hakuna mtoto anazaliwa Mkristo, wote wanazaliwa Waislamu, na ndio maana wanabatizwa ili atoke katika Uislamu aingie katika Ukristo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tutakuja kuanza kuyajadili na tuweze kuweka mikakati ambapo tunaweza kubadilisha Africa in general. And that is why my slogan has always been Africa for Islam, kwa sababu mi sioni kingine hapa Afrika isipokuwa Uislamu. Dini iliyotangulia hapa Afrika ilikuwa ni Uislamu. Unajua, nikisema dini iliyotangulia hapa Afrika ni Uislamu, utapata kuna wasiokuwa Waislamu wengine akili yao itawaambia ati Muhammad alikuja juzi. Hapana, hata Nabii Musa akiwa huko kwa Firauni Egypt, that was Africa. Wakati ambapo Nabii Isa alipozaliwa akifichwa Misri, According to your Bible, that was Africa and these were Muslims. Hawakuwa Wakristo. Jesus was never a Christian. Musa hakuwa Mkristo na hawakuwa mapagani, walikuwa ni Waislamu. Kwa hivyo Islam was here before Christianity, not only in Africa but in the world. But generally, kwa sababu sisi Afrika ndo everybody has a misconception kwamba tuliletewa dini. Atheist wa Kiafrika kitu ya kwanza wanaamini mzungu aliletea Mkristo dini na Mwarabu akaletea Muislamu dini. We are going to tackle that. Hakuna dini sisi tuliletewa. Dini ya Uislamu tulipewa na Mwenyezi Mungu. Ni neema ambayo Mwenyezi Mungu alitupendelea, akaamua tuwe Waislamu, na katika Qur'ani akatuita Waislamu, katika Torati akatuita Waislamu, katika Injili akatuita Waislamu, na hata katika Zaburi na vitabu hizo vingine zote na makurasa zile suhufu walizopatiwa wanabii wengine, hizo pia akatuita Waislamu. Kwa hivyo ndio jina letu, hatuitwi kwa jina la mtu. Kwa mfano, ukiondoa the word Christ, hakuna dini inaitwa Ukristo. Ukiondoa neno Judah, there's no Judaism, there's no Jewish, there's nothing. Ukitoa nini Sheikh, hakuna Kalasinga wale. Kila watu wameita majina madini zao kwa jina zile ambazo wanazijua za watu mahali, lakini sio Uislamu. Uislamu ni neema ya Mwenyezi Mungu, na wewe na mimi tunaweza shirikiana kuwafikia wale ambao ni Waislamu lakini wamepotea, hawapo katika Uislamu. Hiyo jukumu yangu mimi na wewe. Ningependa katika usiku huu, ninatuma clip hii usiku huu nikitaraji kwamba umeweza kuitazama mpaka umbali huu. Kama umeitazama hadi umbali huu, naomba tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu niweze kujua tuko wangapi na fikra hii kwa ajili ya Afrika. Let's wasema charity begins at home. Mimi I don't look at Kenya as home, I look at Africa as home. Kwa hivyo na nafikiri tu hii ni wazo ambao sisi wote tunaweza kuwa nayo, kwa wale ambao kwanza tuko hapa na wale ambao mko in the diaspora pia, you can be part of this. Just get to be part of this, utapata kujua kile ambacho hujui. Huwezi pata enough experience for Daawa by just listening to us arguing with these guys. There are some things ambazo ni personal questions about misconceptions ambazo maybe they have come your way and you don't know how to tackle them, you don't know what to do about them. You just see them, you just hear them, and then when it comes to that topic you find an excuse and give your way a way to get out of that place, kwa sababu unajua hapo penye wamefika huwa hauna jawabu. Maybe this is the right platform. Na tunapokuwa tunajadiliana, wale wenye kutumia comment section na wale ambao wanafuatilia tu kwa kusikia, tutaweza kujifunza wote. Mimi nitajifunza kwenu na nyinyi mtajifunza kwangu. Kwa hivyo inshallah, nahitaji watu watano. Hawa watu watano waniambie ni saa ngapi tunaanza, tunai launch officially XPTV na XP Android ni application, kwa sababu zitakuwa zikirun hiyo time tutakao launch. Kama ni kesho asubuhi, basi itakuwa ni hivyo, tutaendelea inshallah mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia inshallah. Kwa hivyo nikipata hawa watu watano kwa comment section ambao mtaweza kusuggest time ambao tunaweza kuanza these classes and these talk shows ambazo zitakuwa pia zinawafikia wengine, na if possible, hata kama hauna nafasi, kumbuka kwamba kesho asubuhi pitia inshallah katika channel hii uangalie kama tuko live. Tukiwa live na kuomba toa sadaka ya kuishare hiyo live, kwa sababu itakuwa ni live ya muda mrefu na ni mambo mengi sana ambayo yatajadiliwa, including kujibu maswali yoyote ambayo yataweza kuletwa. Kama una rafiki yako asiyekuwa Muislamu na anakusumbua na maswali sana, enda na simu yako kesho inshallah, na maswali atakayokuuliza, kwa sababu pia yeye nafaa kuwa anafuatilia hiyo live, unaandika kwenye comment section. Nikishamalizana pale, tunaangalia swali lingine. Maswali yote mtakayaweka pale, tutaweza kuwa tunajadili, and it will be an opportunity for you also to understand how to overcome some of these questions and also how to understand how to deal with some of these questions. Now you'll be part of the experience, kwa sababu wewe ndio unaleta yale maswali from your friend, and then in the process kuna yale pia ambayo wewe unachangia wewe kama wewe. Tukiweka hizi fikra zote, nafikiri we can have a very big impact upande wa Daawa inshallah. Kwa hivyo nawasubiria watu watano, mnapoenda kulala think about it. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.